Toka tumepita maeneo mengi, Kihonda huko, mjini hapo katikati, karibu na SUA huko kote. Ukienda asubuhi kuna Watanzania wengi wa Morogoro wameamka asubuhi na wamekwenda kutimiza haki yao ya kikatiba, ya kidemokrasia ya kupiga kura. Na hilo ni jambo zuri. Na unajua leo kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza kwamba leo ni siku ya mapumziko. Sasa pale kwenye hilo jambo la mapumziko na watu nao wanakwenda kwa wakati wao kujiandikisha. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba kadri siku inavyokwenda, kabla ya saa 10 kutakuwa na watu wengi sana ambao wanakimbilia kupiga kura kwa maana ya dakika za mwisho. Lakini maelekezo yapo, wale wote watakaosimama kwenye foleni wakati muda umefika wataruhusiwa kupiga kura. Lakini bado naendelea kuwahimiza wana Morogoro kwamba raha ya kura, raha ya kura, tukijiandikisha 100 tupige 100. Kila mtu apate haki yake ya kupiga kura. Kwa maana ya kwamba nataka kusema nini? Mara nyingi unapopiga kura mnajiandikisha 100, alafu siku ya mwisho wengine wanaona mbona fulani anajulikana atashinda. Sasa kila mtu akisema hivyo, matokeo yake mtajikuta mlioenda kupiga kura ni watu 20 tu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nataka niwahimize sana Watanzania wa Morogoro, wakazi wa Morogoro, waliojiandikisha mkoa wa Morogoro, waende kwa wingi sana kupiga kura, kutimiza haki yao, na waanze kufanya hivyo mapema ili baadaye tusiwe tunakimbizana dakika ya mwisho kufunga vituo wakati watu bado wapo kwenye mafoleni. Hilo moja. La pili, nadhani changamoto haziwezi kukosa. Morogoro ni mkoa mkubwa sana. Kwa hiyo nadhani tumepata taarifa za changamoto kidogo Kilosa na Ifakara na Mvomero, lakini nataka niwahakikishie wapiga kura wote kwamba hata dakika hii nilikuwa nazungumza na msimamizi wa masuala ya kura, msimamizi wa uchaguzi na wadau wengine huko kote kwamba changamoto hizo zishughulikiwe haraka iwezekanavyo ili watu wote waweze kupiga kura na kuondoa hiyo taharuki tu kwamba labda kuna wengine wataweza kupiga kura na wengine watashindwa kupiga kura.
90 na 94. Lakini uchaguzi wetu unashirikisha kwa ajili ya kuchagua viongozi katika maeneo manne. Kuna wenyeviti wa vijiji, kuna wenyeviti wa vitongoji, kuna wenyeviti wa mitaa, wajumbe wa kundi mchanganyiko wanaoingia katika serikali za vijiji na serikali za mitaa, pamoja na wajumbe ambao ni wa kundi la wanawake. Kiujumla katika mkoa wetu unashirikisha vyama 17 ambavyo vimetoa wagombea katika nafasi mbalimbali, na wagombea walioteuliwa katika mkoa ni karibu 19,000.
Kama tunavyofahamu, leo ni siku ya upigaji kura kupata viongozi wa mitaa, vijiji na vitongoji. Watanzania wengi wanajitokeza kwenda kupiga kura, na kwa mpaka sasa hatujaona changamoto yoyote iliyojitokeza katika zoezi la upigaji kura zaidi ya wananchi kutumia haki yao kwenda kupiga kura. Kwa wito tunaweza kutoa ni kwamba wananchi wote kwa ujumla wakatumia haki yao ya kimsingi ya kikatiba ya kwenda kuchagua viongozi watakaowaletea maendeleo.
Ili kuchagua watu tunaowataka waweze kutuongoza katika eneo letu, kama hili eneo letu la hapa mtaa huu. Kwa hiyo wanaoishi katika mtaa huu walipaswa kuwa wamejiandikisha, na leo wanapaswa wote kutoka kujiandikisha kuanzia saa 2 mwisho saa 10 jioni leo. Kwa hiyo ni muhimu mno katika nchi inayopenda amani na utulivu na wanaopendana zaidi, ni lazima washiriki katika kupiga kura.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.